Unapokuwa kwenye mahusiano yoyote yale, kuna vitu vinne ambavyo vinajenga mahusiano hayo, ambavyo ni kama cement, ambavyo vikiwepo huwa vinasaidia sana kufanya mahusiano yawe imara, yawe bora na yadumu pia kwa muda mrefu. Jambo la kwanza kabisa ambalo linajulikana kikawaida ni upendo, love. Wakati love ni neno pana sana, lakini katika hapa napolitumia nalizungumza kama sehemu ya hisia za mtu, kuwa na hisia na mtu. Unafahamu kwamba wakati wote ule mtu unayempenda lazima emotions zako ziitikie kwamba huyo mtu umempenda. Maana yake lazima moyo wako umkubali, lazima nafsi yako iweze kumkubali pia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni la kawaida kabisa, watu wengi wakisema nampenda mtu fulani, wanachomaanisha kwamba hisia zangu za ndani, moyo wangu na nafsi yangu imemkubali huyu mtu, imemfurahia. Ni mtu ambaye naona kama vile tunaendana, naona kama vile tuko pamoja, napata furaha kwake naye pia anapata furaha kwangu. Hili ni jambo la kwanza. Ni zuri na la muhimu, lakini halijitoshelezi lenyewe, kwa sababu mara nyingi hisia huwa zinaweza zikapotea. Hisia zinaweza zikaondolewa na maumivu, zinaweza zikaondolewa na kukosewa, zinaweza zikaondolewa pia na kukosekana kwa matarajio ambayo uliyatarajia. Ndio maana jambo la pili la muhimu ambalo ni la muhimu sana ni kitu kinaitwa commitment, kujitoa. Commitment maana yake ni kwamba nimefanya maamuzi ya kuwa na huyu mtu bila kujali hisia zangu zitabadilika kwa kiasi gani. Ndio maana moja viapo wanandoa wanakula wanasema katika tabu na raha, katika shida na fulani. Maana yake anachofanya pale, anachotengeneza ni commitment, kwamba beyond the love I feel, beyond the love I have for this person, lakini pia ninaweka commitment yangu. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana kwa sababu hisia zipo, watu wanapendana, lakini commitment imekuwa ni ndogo sana. Na commitment mara nyingi inapimwa katika vipindi viwili vikubwa. Kwanza, unapokosewa na huyo mtu ambaye umesema unampenda. Anapokukosea, uko tayari kuchukuliana naye namna gani? Anapokukosea kwa sababu ya udhaifu wake, anapokukosea kwa sababu tu ya ujinga wake, anapokukosea tu kwa sababu ya tamaa zake, uko tayari kuchukuliana naye kwa kiwango gani? Lakini eneo la pili ambalo unalipima kwenye commitment ni pale ambapo mnapitia shida, mnapitia changamoto, changamoto ya kifedha, changamoto ya kukataliwa, changamoto ya kukosa kazi. Hapo ndipo unaona commitment ya mtu. Kwa sababu unaposema love as an emotion, kama tu hisia peke yake hazitoshelezi. Pale commitment inaonyeshwa kunapokuwa na changamoto ya namna hiyo. Jambo la tatu ambalo linajenga sana mahusiano ni availability, upatikanaji. Huwezi kusema unampenda mtu ambaye kwake hupatikani. Haijalishi uko busy kiasi gani, haijalishi umechukuliwa na mambo mengi kiasi gani. Always love creates a room for availability. Siku zote upendo unatengeneza fursa ya kupatikana. Ndio maana msingi mmojawapo wa availability au kupatikana ni mawasiliano. Dalili ya kwanza na ishara ya kwanza ya upendo unaopungua na kushuka ni pale mtu anaposhindwa kuwasiliana au anapokosa kuwasiliana au anapopuuzia mawasiliano. Ukiona hiyo inaanza, tafsiri yake ni kwamba kuna tatizo katika msingi wa upendo wa watu hao wawili. Ndio maana siku zote lazima moja msingi imara zaidi unatakiwa kujengwa kwenye mahusiano, kwenye upendo mlionao kati yenu, ni lazima kuwe na availability, kupatikana. Kupatikana virtually, kupatikana physically, kupatikana kwa maana kwa njia ya simu, kwa njia ya mawasiliano, lakini kupatikana kwa wewe mwenyewe physical. Kwa sababu kadiri mnavyopata muda pamoja ndivyo ile bond kati yenu inavyozidi kuimarika. Na cha nne, cha mwisho ambacho ni cha muhimu sana kwenye kujenga mahusiano ni kitu kinaitwa compatibility. Compatibility ni kuendana. Watu wawili wanaendana. Sasa kuendana, kuna mambo mengi mnatakiwa kuendana. Kwanza kuna kuendana kimitazamo. Mnatazamaje maisha? Mnatafsirije maisha? Mnatafsirije mahusiano? Mnatafsirije mambo ya fedha? Mnatafsirije mambo ya imani? Hayo yote yanahusiana zaidi. Lakini eneo la pili la kuendana au compatibility ni eneo ambalo linahusiana na personality zenu. Haiba zenu zikoje? Hizo inasaidia sana. Ndio maana unakuta watu wawili wanapendana, emotion hazina shida, lakini ghafla wanakaa pamoja, baada ya muda wanagombana kupindukia mpaka wanaondoka, wanashindwa kuendelea kuwa pamoja. Ukiangalia kwa undani unakuta issue haikuwa love, issue haikuwa tu commitment, issue ilikuwa ni compatibility. Ndio maana watu tulishindwa kuendana. Huu msemo tunatumia sana. Sasa mimi nimeona hatuendani, sio hatupendani, hatuendani. Maana yake ni kwamba upendo ulikuwepo pale kama feeling, lakini kuendana kulifanya ule upendo ushindwe kupata container, ushindwe kupata chombo cha kubebea kile kitu. Ndio maana unapoangalia mtu wa kuendana naye, wa kuishi naye, wa urafiki naye, wa mahusiano naye, haya mambo yote manne lazima akae vizuri ili kitu kinachotakiwa kufanyika kiweze kufanyika na msingi imara wa mahusiano huo umekwisha jengwa tayari. Sijajua wewe katika maisha yako ya mahusiano, nafikiri ni kitu gani ambacho umeona ni changamoto kwa watu wengi au pengine hata kwako binafsi ambacho umeshakutana nacho. Tafadhali shirikishe kwenye comment hapo chini, nami nitafurahi sana.